Kama kuna mtu mmoja ambaye anaelewa siasa na mimi namvulia kofia, na yeye ndio alinileta kwa siasa, na ni lazima nimshukuru kabisa. Hata kama niko UDA, ukweli wa maneno, profesa wa siasa Kenya hii anaitwa Raila Amolo Odinga. Hiyo ndio ukweli. Raila baba ndio profesa ya siasa. Yeye anaelewa siasa vizuri sana. Nirudie, profesa wa siasa, watu milioni 55 Kenya. Number 1 profesa wa siasa ni Raila Amolo Odinga. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Niwaambie kwa nini? Kwa sababu Raila yeye hajai kuwa kwa opposition. Kwa sababu tangu Raila azaliwe hajai kuwa kwa opposition. Nyinyi ndio mmekuwa kwa opposition peke yenu. Kwa sababu Raila alizaliwa kwa serikali ya Kenyatta wakati baba yake alikuwa vice president. Kwa serikali ya Moi Raila aliingia mpaka akakuwa secretary general wa KANU. Kwa serikali ya Kibaki Raila alikuwa mpaka akakuwa prime minister. Kwa serikali ya Uhuru alikuwa hapo na handshake nusu yake mkate. Kwa serikali ya Ruto Raila sasa ako African Union. Sasa huyu Raila amewahi kuwa kwa opposition kweli? Sasa ni nyinyi peke yenu mko kwa opposition. Sasa mimi nawaomba mkuje mahali baba ako, muingie kwa serikali, mwache kukaa huko, si ndio? Ndio sisi wote tufaidike.
Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Opa mko salama. Huyo hapo ni Cleopas Malala, the former Secretary General of UDA, na hapo umesikia akimsifu Raila Odinga to an extent amemprefer to as the professor of Kenyan politics because Raila Odinga amekuwa part of these governments. Tumeona aliwork na Kibaki, pia akawork na Uhuru, saa hii anawork na William Ruto. Remember that Rigathi Gachagua alikuwa amesema that hata kumbali chenye Raila Odinga amekuwa akifanya na hiyo serikali zingine zenye zimepita aingie kwa Kenya Kwanza government, but saa hii Raila is part and parcel of the Kenya Kwanza government to an extent that four of his men are part of this government. I am talking about Joe, who is in charge of the mining docket. We have John Mbadi, who is in charge of the finance docket. We also have Wycliffe Oparanya pale kwa cooperatives, and we also have this guy Opiyo Wandayi, who is in charge of the energy sector. Na walipewa docket zenye ziko na nguvu sana, na Raila Odinga ameweza sana kuwapusha deal wakafika to that level. Remember that ni some of his sidemen wenye alikuwa amepromise cabinet seats, na sasa tumeona ameweza kuachieve. So that unasikia Cleopas Malala akisema that Raila Odinga is a professor of politics because huwa ana manage sana kuingiana na serikali. Remember that Kenya Kwanza government is pushing for his candidature at the UC, which we know that he will win this seat. Then after that he will succeed to other areas representing Africa at large. But how Raila Odinga manages to convince these presidents to join their government, it still remains a mystery to many of us, because Kenyans appreciate this man for what he has contributed towards Kenyan politics. He have never been a president, but sai tunaona ana participate in government na hajai kuwa kwa opposition, yeye anakuanga ni kama ni part and parcel of the current government. Anyway, what's your opinion on Raila Odinga? Wewe unachukulianga aje siasa zake Raila Odinga? What's your take on Raila Odinga's politics when it comes to our country Kenya? Anyway, thank you for watching. Subscribe, like, comment, share our channel so that we can keep on growing together as a community. See you in the next video. Bye bye. I am out.